Waombeni zaidi wakosefu, tubuni, salini rozari yangu. Waombeni zaidi wakosefu, tubuni, salini rozari yangu. Waombeni zaidi wakosefu, tubuni, salini rozari yangu. Waombeni zaidi wakosefu.
Zaidi wakosefu.
Watoto watatu wa Fatima, wa Bwana Bikira Maria, aliwaonyesha utukufu Utatu wa Mwenyezi Mungu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu. Watoto watatu usumbufu, wanavumilia dhuluma, na jua latoa ushuhuda, na watu wa kweli wakiri. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu.
Zaidi wakosefu.
Watoto watatu wa Fatima, wa Bwana Bikira Maria, aliwaonyesha utukufu Utatu wa Mwenyezi Mungu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu.
Zaidi wakosefu.
Tazameni moyo wangu mwema, huzuni ya dhambi umejaa. Jehanamu wamo wahalifu, wateswa milele uchungu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu. Tubuni, salini rozari yangu, waombeni zaidi wakosefu.
Tazama anakuja kuhani,
Kuhani mkuu,
alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadre, watawa wote na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, takribani kwa siku 4 zilizopita kumekuwa na shamra shamra zinazokuwa za kijimbo hapa Dodoma kwa kutembeza sanamu hii ya Mama Bikira Maria, ikiwa ni kielelezo hai, kielelezo sahihi cha uwepo wa mama yetu Bikira Maria. Ujio wake katika jimbo letu uchochee dhana ya amani. Tunaombea amani ulimwengu mzima, tunaombea amani nchi yetu, familia zetu na taasisi zote zinazotuhusu. Mama Bikira Maria kwa kutuhimiza tusali rozari, basi tupewe amani, na katika amani hiyo tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa roho ya utulivu. Basi hii ibada ni maalumu katika safari ya Mama Bikira Maria katika jimbo letu kuu. Tunaomba atusaidie tuweze kuitembeza kwa amani sehemu zote zilizokuwa zimepangiliwa, na hivi katika kutembea katika sehemu hizo tuweze kweli kupata mbegu ya amani na utulivu. Basi Baba Askofu Mkuu, ningependa nichukue fursa hii kukaribisha tuongozee ibada hii maalumu, na hivi tuweze kushiriki kwa pamoja nawe yote yanayokuwa ya kiroho yatokanayo na ibada hii. Asante sana, karibu sana Baba.
Asante sana Baba Dekani, Baba Vika na paroko wa kanisa kuu. Wapendwa wa familia ya Mungu, ametueleza vizuri Baba Vika kwamba uwepo wa sanamu ya mama hutukumbusha kuishi amani na kuomba amani. Zaidi sana tumwombe Mwenyezi Mungu ili hizi shamra shamra za nje zionekane vile vile ndani katika maisha yetu ya kiroho. Kwa kuwa sisi ni wa dhambi na tumeshamkosea Mungu, tuanze kutubu tangu na kuungama.
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
Mama wa mwanao mkombozi wetu, tunakuomba kwa rehema yako, ili sisi tunaoheshimu huyu mama tupate kuepukana na hatari za nyakati hizi na kurithi pamoja naye uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vile saba na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Neno la Bwana.
Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani mwake. Neno la Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, sanamu tunayoiona hapa mbele ni sanamu ya Mama Maria wa Fatima. Ilianza kule Singida na jana jioni tulienda kuichukua kule Manyoni, na sasa hivi iko hapa kwetu. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru wale wote waliopata wazo hilo la kuwa na hii sanamu na itembee majimbo yote Tanzania. Kwa nini sanamu hii? Wazo la msingi ni kwamba inatukumbusha mengi kuhusu mama, lakini pia inatusaidia kutuleta pamoja na kutukumbusha umuhimu wa kujikabidhi kwa mama. Nimesema kujikabidhi kwa mama nikimaanisha kwamba sisi wote tunaosikia na kubahatika kuona sanamu hii tunahimizwa tujikabidhi kwa mama, kwa sababu ni moja ya ujumbe aliotoa kwa wale watoto wa Fatima. Na hilo niliweke bayana, sio lazima mmoja awe mwanachama wa Legio Maria au mwanachama wa kundi la Fatima ndio ajikabidhi kwa Mama Maria. Hapana. Unaweza ukawa mkereketwa wa Mama Maria hata kama hujajiunga na kundi lolote. Kujiunga na makundi hayo inafaa, lakini pia hata kama hauko kwenye kundi lolote lile, kujikabidhi kwa Mama Maria ni jambo jema sana, bila kujali wewe ni Mkristo au sio Mkristo, Mkatoliki au sio Mkatoliki, ni jambo jema na jema sana, na nitasema kwa nini ni jambo jema. Wapendwa, la kwanza ambalo tutalifaidi katika ziara hii ya sanamu ya mama ni Kwamba tutapata nafasi ya kumfahamu Mama Maria zaidi na kwa kumtafakari. Tunatafakari ujumbe wake na hasa ule ujumbe aliotoa kwa wale watoto watatu, Lucia, Francisco na Jacinta kule Fatima. Mama Maria aliwapa ujumbe gani hawa watoto? Baadhi yenu mmehudhuria semina siku yote ya leo, mmeelezwa mengi, lakini kifupi kabisa ni kwamba katika matokeo yote sita aliyowatokea mara sita, alikazana sana kuwaambia wale watoto wauambie ulimwengu watu wajikabidhi kwa mama. Consecration, tujitoe kwa mama, tujikabidhi kwa mama kwa moyo wote. Sasa ina maana gani kujikabidhi kwa mama? Ina maana kumpa mama maisha yako yote, uruhusu mama akusaidie kumfahamu Yesu zaidi katika kumwiga yeye. Tazama mienendo ya mama ukaiga, itakusaidia wewe kujikabidhi kwa Yesu kwa namna nzuri zaidi. Ukitazama historia ya mama kwa mfano, nirudie tena, mama ndiye yule mwanadamu aliyepewa heshima ya kumzaa mkombozi duniani. Mmesikia katika somo la kwanza jinsi shetani alivyoiburuza hii dunia kabla ya ujio wa mkombozi. Lakini baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa na huyu mama na kufundisha, baadaye akateswa, akafa na akafufuka, alileta ukombozi wa kiroho duniani. Kwa hiyo yeyote yule anayemkubali naye anapata huo ukombozi wa roho. Na huyu mama anaendelea kuwa chombo cha neema, sio kwamba tu baada ya kumzaa Yesu alimaliza kazi. Hapana, anaendelea kuwa chombo cha neema, na ndio maana alihangaika hata kuwatokea hawa watoto wa Fatima ili aendelee kuwaeleza mambo gani tufanye sisi wanadamu tukawa katika mstari unaofaa. Alifanya nini cha ajabu baada ya kumzaa mtoto Yesu? Tunajua kwamba aliishi kitakatifu na aliishi kwa upendo wa hali ya juu kabisa, na bado anaendelea kutupenda, bado anaendelea kutupenda. Mnamkumbuka Mama Maria baada ya kupata ule ujumbe kutoka kwa malaika kwamba atakuwa mama wa Mungu, cha kwanza anachofanya ni nini? Ni kwenda kwa Elizabeth, mwanadamu mwenzake, kumweleza mambo mazuri, upendo huo. Na narudia tena, upendo huo haukuishia kwa Elizabeth tu, wala kwa mtoto Yesu tu, wala kwa Yosefu tu, mpaka sasa. Na ndio maana alikuja kuwaambia wale watoto tufanye nini ili dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Ndugu zangu, la pili ambalo tunalipata kwa kujikabidhi kwa Mama Maria, kwa kujikabidhi kwa moyo wake mtakatifu, ndivyo alikuwa anaeleza mama mwenyewe, ni kwamba inakuwa rahisi kumkubali mama kama mama wa Mungu na mama yetu. Nilisema hilo polepole. Mtakumbuka kwamba pale msalabani, wakati Yesu anakufa, alimwita Yohane akamwambia, nakukabidhi mama huyu, mama yako. Na kwa kitendo hicho akawa ametukabidhi sisi wote kwa Mama Maria. Ndio maana tunasema Mama Maria ni mama yetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii, kwa sanamu hii, tunakumbushwa hilo kwamba Mama Maria ni mama yetu. Kwa tuna kila sababu ya kumtendea kama mama. Kama unampenda mama yako nyumbani, umpende na Mama Maria hivyo hivyo, ndio maana yake. Lakini pia ni nafasi inayotukumbusha kwamba Mama Maria ni mama wa Mungu. Hilo neno ni gumu kidogo, na hapo tunapishana wengi. Kuna Watu wanaojiuliza huyu mwanadamu anawezaje akawa mama wa Mungu? Rahisi sana. La kwanza la kukumbuka ni kwamba mama anapopata mimba, malaika anamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kinachofanyika ni nini? Ni neno la Mungu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu anakuja kwenye tumbo la Mama Maria na umungu wake kama neno, kama nafsi ya pili ya Mungu. Mama Maria anachofanya ni kuchangia nyama na damu na mifupa na kadhalika. Mama Maria hampi Yesu umungu, na hapo ndio wengi tunachanganyika na kuchanganya mambo. Nirudie, Mama Maria hampi Yesu umungu, bali kwa sababu neno anapotwaa mwili ndani ya Mama Maria, siku mama anapomzaa anamzaa Yesu aliye kamili, Mungu na mwanadamu, lakini hakuchangia umungu wake, bali amechangia ubinadamu wake. Lakini kwa sababu anamzaa kama Mungu kamili na mwanadamu kamili, ndio maana tunasema huyu ni mama wa mkombozi. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia kwamba oh, ninyi nasema Mama Maria kampa Mungu Mungu, mwambie sivyo. Umungu wake Yesu alikuja nao kutoka juu. Angalizo la pili, kuna watu wanatunyoshea vidole kwamba sisi tunaomheshimu Mama Maria tunamwabudu. Tafadhali sana niliweke bayana, sisi hatumwabudu Mama Maria. Hatuwezi kumwabudu kwa sababu yeye ni mwanadamu mwenzetu. Badala yake tunamheshimu. Sisi tunamwabudu Mungu peke yake, na ndio maana tunapokuja kanisani tunapiga magoti mbele ya Ekaristi Takatifu kwa sababu ni Mungu. Kwa Mama Maria hatupigi goti, na naomba sana wale ambao mnachanganyikana kidogo, wengine nawaona mnaingia kanisani, mnaenda kwenye sanamu ya Mama Maria unapiga goti, si sawa. Kwa sanamu ya Mama Maria inama, umpe heshima na inatosha. Ni kama vile ungekuwa na picha nzuri kubwa ya mama yako nyumbani, kwani utaipigia goti? Unaiheshimu, unainama, mama yangu mpendwa, unamwonyesha heshima. Na sisi naomba tujue hilo, tupende kumheshimu kwa kumwinamia na kupiga goti. Faida nyingine tunayopata tukijikabidhi kwa moyo wake mtakatifu kama alivyowaeleza wale watoto ni kwamba tutakuwa tunajitengenezea mahusiano ya moja kwa moja na Mungu. Maana yake nini? Ina maana kama vile mama alivyokuwa mtii kwa Mungu, japokuwa mambo mengine aliyoelezwa hakuyaelewa. Malaika anapokuambia utazaa mkombozi, Mama Maria haelewi itakuwaje, lakini kwa sababu anajua hii ni taarifa kutoka kwa Mungu, anasema naam, fiat, na iwe hivyo. Mungu atajua mbele ya safari. Sasa na sisi tukiwa tunajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kihivo, hata upate shida gani ndugu yangu, bado utapita kabisa, utapita. Na sisi katika maisha tunapambana na mengi sana, mara magonjwa, mara matatizo ya kufiwa, mara mfukoni pesa hakuna, vyuma vimebana, sijui tabu nyingi. Lakini kama tunajikabidhi kwa mama, hatutaona magumu, hatutatetereka wala hatutakwenda njia tofauti na kuanza kufuata watu wengine tukifikiri watatusaidia, bali tutarudi kwa mwanaye Bwana Yesu Kristo kutusaidia. Lingine wapendwa, tukijikabidhi kwa mama kama alivyoagiza kule Fatima, tutakuwa karibu na mwanaye vile vile, na itakuwa rahisi tunaposali tunamwomba mama atuombee kwa mwanawe, mambo yetu yananyoka. Si kama katika familia bwana. Mtoto anajua kabisa mimi nataka kitu kwa baba, nikienda mwenyewe nikikurupuka sitapata. Lakini nikimweleza mama, mama anajua lugha ya kumwambia baba. Kama ni viatu nimweleze mama, Mama nisaidie nipate viatu. Na sisi ni hivyo. Tupite kwa mama, mama atuombee kwa mwanaye, mambo yetu yanyooke. Muhimu sana. Naomba sana tumtumie mama atuombee kwa mwanaye. Lingine ambalo tutalifaidi wapendwa sana, tukikabidhi kwa moyo mtakatifu wa Mama Maria, ni kwamba yeye kama kisima cha neema tutapata atatunyooshea hiyo njia ya neema vile vile. Haya mabomba ya neema ya mwanawe na sisi yatakuja kwetu kama yanavyokuja, kama tunavyostahili, ambayo ni muhimu sana kwa roho zetu. Zile neema tunazotoka kwa Mwenyezi Mungu muhimu sana. Amani, tulianza, Baba Vika alianza kusema amani ipatikane. Ndio mambo hayo ambayo tunategemea tunapokuwa tumemwiga mama, na sisi tunapata hizo neema kwa wingi, tunakuwa tu amani na yale mengine yote yanaendana na tunu tunazozitamani katika maisha yetu ya kila siku. Sasa tunatoka tokaje hapa? Tunajiwekea lengo gani leo tunapokuwa na sanamu ya mama na kumkumbuka mama yetu? Hebu wote tujaribu kuanzia kesho. Unapoamka asubuhi, umwambie mama, mama, Mama Maria, nishike mkono. Nishike mkono siku nzima mama, niongoze mama, naomba uwe kiongozi wangu, naomba uwe guide wangu, kama wale magaidi wanaoongoza watalii kule mlimani au kule mbuga za wanyama. Mbi mama akuongoze hivyo, akushike mkono, akupitishe kwenye mapito mazuri, alafu uone tofauti yake. Jaribu, jaribu, jaribu. Kwa hiyo wapendwa, jioni hii naomba niwahimize sana kuishi kile alichoagiza mama kwa watoto wa Fatima, na mara nyingi sana alirudia kwamba tujikabidhi kwake ili tuweze kuwa na sisi vyombo vya mama vya kubadili dunia. Dunia hii inahitaji kubadilishwa kwa sababu hali yenyewe mnaiona. Tunaongea kuhusu Urusi na Ukraine, vita ile. Hii vita inaweza ikatupeleka vita ya tatu tukaumia wote, kama vile mama alivyotokea wakati wa vita ya kwanza dunia na kusema watoto msali, waambie dunia isali kwa ajili ya amani ya dunia. Kwa hiyo naombeni sana tusali kwa mama jamani, tuombe amani, tusije tukaishie kwenye vita ya tatu ya dunia ambayo itaharibu na kuharibu mengi sana. Kwa hiyo basi niwaombe na niwaalike sisi wote tujikabidhi kwa mama kwa kufuata yale mazuri aliyofanya. Tuwe watu wa sala. Hilo wakati mwingine familia nyingine zimesahau kusali. Sala binafsi muhimu sana, ile sala ambayo unatunga mwenyewe tu ya mshale tunaita sala za familia. Kuna familia ninapokwenda kipaimara huwa napenda kuwauliza wale watoto wadogo kabisa ambao hawajaanza chekechea. Wale sio waongo, daima wanasema ukweli. Na muuliza eti mmesali nyumbani jana jioni? Wanaambia Watoto wengi wanafanya hivyo, hatukusali, wananiambia kabisa watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, ili swala la mama kuzunguka katika parokia zetu na jimbo letu na Tanzania yetu litusaidie vile vile kukumbuka jukumu la msingi kabisa la sala ya binafsi, ya familia, ya jumuiya. Na jumuiya nayo ni likizo, walio wengi hapa jumuiya hatuendi. Hivyo pia iwe ni nafasi ya kujikumbusha, tunataka kufanana naye, si modo wetu, kujikumbusha kuishi utakatifu, kurudi kwenye sakramenti. Wengine maungamo tunasubiri tupigiwe kelele wakati wa Pasaka, maandalizi ya Pasaka na Noeli. Hapo katikati ndio tunasahau kabisa. Si sawa? Wengine tunaishi hivyo hivyo, tunaishi tunadai kwamba tuna mume na mke ndoa, lakini ndoa hatubariki kanisani. Nayo hiyo si sawa, haipendezi. Wengine Ekaristi Takatifu hatuna sababu ya msingi ya kutokukomunika, lakini uvivu tu wa kusaisha, piga roho zetu brush, kuungama, hiyo uvivu tu. Leo mama uwepo wake unatukumbusha yeye ni modo wetu, tuishi hizo tunu ambazo ni muhimu kwa maisha yetu. Zaidi sana mama anapowatokea watoto anawaeleza kuhusu umuhimu wa kujisadaka. Kuna watu ambao ukiacha yale mafungo ya harambee ya kujiandaa kwa Pasaka hawafungi.
Hata mara moja nadhani. Labda akose hela ya kula. Lakini kwa roho jamani, inafaa mara moja moja, hebu jinyime kitu. Lakini ukishajinyima, unachojinyima msaidie mwenye shida kuliko wewe. Najua watoto wa Fatima walifunga mpaka mama akaja kuambia yeye, punguzeni watoto. Muhimu sana. Inasaidia kuleta neema na kutukumbusha sisi ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho basi, kwa nafasi hii tunapomwona huyu mama mwanamke, naomba sisi wote tuwakumbuke wamama wote, wamama wote duniani, tuwaheshimu. Na leo kwa namna ya pekee jioni hii naomba tusali kwa ajili ya kina mama wanaoteseka kwa sababu ya kuwa katika mahusiano magumu au kuwa na watoto wakorofi au vurugu kazini au hivyo. Kwa namna pekee kabisa kabisa kwa ajili ya wamama wote. Naomba tutulie sasa, tunasali Baba Yetu moja, Salamu Maria moja na Atukuzwe Baba moja kwa ajili ya kuwaombea wamama wote amani na maisha mazuri. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunapomkumbuka Mama Maria na kwa namna pekee Mama wa Fatima, tumkaribie Mungu kwa maombi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupa Mama Maria mfano wa maisha yetu. Tunaomba utupe ujasiri wa kumwiga yeye ili na sisi tuweze kuwa pale alipo siku moja. E Bwana. Tunawaombea viongozi wetu wa serikali na wa dini, watambue umoja wa kuwa mfano bora kama Mama Maria alivyokuwa mfano bora. E Bwana. Tunawaombea watoto wote waguswe na mafundisho, yawabadilishe kama yalivyobadili wale watoto watatu, Lucia, Francisco na Yasinta, wakuwe katika imani na kuwa Wakristo bora popote watakapokuwa. E Bwana. Tunawaombea wale wote wanaoshughulika kuhakikisha sanamu hii inafika mahali mbalimbali. Bariki safari zao hizi, waepushe na hatari zote, na mzunguko wa sanamu hii ukamilike bila hatari. E Bwana. Waguse wale wote watakaoona sanamu hii au watakaosikia kuhusu sanamu hii ya mama, ili wajitafakari, warudi tena katika mstari wa sahihi. E Bwana. Tunawaombea ndugu zetu wote waliofariki dunia, waweze kuona uso wa mwanao na kumwona Mama Maria mbinguni. E Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, hayo ni baadhi tu ya maombi, lakini kila mmoja aliyoko hapa ana maombi yake. Naomba hayo yote uyasikilize na kuyatimiza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Iliyojazwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, itamani kushikamana daima na Kristo mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la siku hii ya Maria wa Fatima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi huabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa unyenyekevu.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakase vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu mkuu Beatus na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, stahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu
Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kama ishara ya sherehe ya leo ya ziara ya Mama Bikira Maria, ili tuweze kuwagawia wale watakaofanikiwa kuzipata wakati wanatoa sadaka ya pili. Asante Baba, karibu.
Bwana, tunakuomba utujalie ili sisi uliotutia nguvu kwenye meza ya neno na sakramenti, kwa usimamizi na maelekezo ya Bikira Maria, tuweze kukataa chochote kilicho kinyume na jina lako na kuyazingatia yanayoendana nao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, mbele yetu ni rozari ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya usafi, na kuomba Baba uzibariki kwa nguvu yako ya kimungu ziwe visakramenti na popote zitakapotumika au popote zitakapowekwa, ushushe neema na baraka zako zaidi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu Sasa kuna watu ambao wanapofika kwenye makanisa ya Kikatoliki wakakuta sanamu kama Mama Maria, Mtakatifu Yosefu au picha za watakatifu, wanapata lile wazo kusema mbona Mungu amekataza kupigana damu. Sasa wapendwa, ukikutana na wahivyo naomba uwakumbushe taratibu kabisa. Mwambie hivi sio vinywaji. Ni picha au sanamu ambayo tunakuwa nayo ili kutukumbusha kilicho nyuma yake. Kwa mfano, hii sanamu inatukumbusha Mama Maria ambaye yuko mbinguni. Kwa hiyo naomba hizo sanamu tuwe nazo nyumbani, nunua kasanamu kako ka Mama Maria, lakini kwanza msalaba, kwanza Yesu. Una msalaba mzuri kabisa, alafu una kasanamu ka Mama Maria kakukumbushe kwamba Mama Maria ni mama yako na mama wa Mungu. Lakini pia nipende kusema kwamba tuvitunze pia, tuwe na tabia ya kutunza visakramenti hivi. Ukiona hata picha ya mtakatifu mahali au moyo mtakatifu wa Yesu wa hivi, naomba utunze, usikanyage. Au ukiona picha mama yako unakanyaga kweli? Yeye ni picha ya mama yako unampenda, unakanyaga? Nilikuwa jeshini, jeshi la kujenga taifa, baada ya kumaliza form 6. Siku moja kijana aliyekaa kitanda cha pembeni yangu nikamwona analia. Nikamuuliza unalia nini mama? Nikatazama alikuwa na picha mkononi. Nikamwambia wewe lete picha. Nikaitazama. Nikaona ni picha yake. Amepiga picha, amevaa magwanda ya jeshi. Lakini nikaona ni picha ajabu kidogo. Ile picha ilikuwa imetobolewa macho. Picha yake imetobolewa macho. Kumbe ndio maana alikuwa analia. Nikamuuliza kwa nini? Akasema bwana, nimefika hapa nikapiga picha nikampelekea mchumba wangu, nilikuwa naye chuoni huko. Sasa ametoboa macho kama akawa analia kabisa. Nikamwambia ni picha, akasema ndio, lakini picha inaniwakilisha mimi. Kwa hiyo vitu hivi vinatuwakilisha, kwa hiyo naomba tuvitunze, ni vitakatifu. Na zaidi sana naomba tupende kusali rozari. Ndio maana tumegawa rozari hii. Tusali rozari, ndugu yangu, kwenye meza kila siku kama uwezi, angalau mara moja kwa wiki, kama uwezi angalau weka mfukoni. Utakapoigusa itakukumbusha. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanya la maana sana. Basi niwatakie jioni njema, ziara njema na baraka tele zitokazo kwa Mwenyezi. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Niombe ile meza utakayoweka msalaba upande mmoja na picha au sanamu ya mama upande wa pili. Usisahau kuweka Biblia, neno la Mungu, na tusome nyumbani na kwenye jumuiya.
Nendeni na